Na matatu, naitwa Anthony Peter Mavunde, ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, nikihudumu katika masuala ya kazi, vijana na ajira na watu wenye ulemavu.
Shilingi milioni 50 zitakazotolewa kwa kila kijiji, serikali ina utaratibu gani kwa kuzigawa kwa jiji la Dar es Salaam?
Ndugu mwandishi, ni kweli mwaka jana wakati wa kampeni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati akijinadi aliibeba ilani ya uchaguzi ya CCM na alisema kwamba tupata nafasi ya kupewa ridhaa ya kuongoza nchi hii itahakikisha tunafanikisha ugawaji wa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji, na lengo lake kabisa la kwanza ilikuwa ni kujaribu kuimarisha maeneo ya vijijini na kuondoa umaskini na kukuza uchumi katika maeneo ya vijijini, ili tusiwafanye watu wengi sana, hasa vijana wenzangu, kutoka maeneo ya vijijini kuja mijini kutafuta fursa, lakini mtu pale pale alipo aone kwamba kuna fursa. Na hii inakwenda sambamba na mpango wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambao wamekuja na mpango mmoja unaitwa One District One Product, kwamba wilaya moja bidhaa moja. Tunataka katika serikali hii kwamba kama kuna watu pale Manyara wanalima ngano, basi Manyara tuifahamu kwa ngano, Dodoma kwa zabibu, Dodoma tuifahamu kwa zabibu. Kwa ndio maana hata hizi fedha ambazo zitakwenda huko lengo lake ni kuimarisha uchumi katika maeneo ya vijijini ili kuwajengea watu uwezo, hasa makundi makubwa ya vijana na kina mama ambao wengi wamekuwa wakihangaika kutafuta fursa katika maeneo ya mijini. Sasa utaratibu wa hizi fedha zitaratibiwa katika ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi. Kwa wanaendelea bado na namna gani fedha hizi zitafanyiwa mkakati wake kwa maana ya mgao. Mimi nafikiri muda ukifika itakuwa ni njia sahihi sisi kufahamu ni utaratibu gani utatumika, lakini kwa sasa wataalamu wanaendelea kuona namna gani sasa zoezi hili litafanyika. Ndio.
Kila mara kuna migomo ya wafanyakazi, nafikiri hilo utakuwa umelijibu kule awali kwenye migogoro.
Hapana, wewe niulize tu.
Kunakuwa na migomo ya wafanyakazi inayotokana na kunyanyaswa, kuvunjwa haki zao, mishahara midogo, hizo zote zinafanywa na waajiri. Je, wizara yako ina mpango gani wa kuondoa tatizo hili au changamoto hii?
Moja ya changamoto kubwa sana tunayoipata ambayo inasababisha migogoro mingi sana sehemu ya kazi, kwanza kabisa ni kutokuwepo na utii wa sheria zinazoshughulikia masuala ya kazi. Tukifuata sheria wote kwa waajiri na kwa waajiriwa, hauwezi kukutana na migogoro hii. Kwa mfano, sheria inamtaka mwajiri atoe mkataba kwa mfanyakazi wake. Mkataba ndo unaweka haki zote za mfanyakazi, lakini asilimia kubwa sana ya waajiri wamekuwa hawafanyi hivyo. Sasa pale ameshakiuka sheria, kitu ambacho kinapelekea mgogoro kati ya yeye na mfanyakazi wake. Sasa sisi serikali tumefanya, serikali katika maeneo haya, kwanza kabisa nataka niseme kwamba sisi katika kufanya shughuli zetu hizi katika masuala ya kazi tunafanya kitu kinaitwa utatu. Utatu ni serikali, mfanyakazi na mwajiri. Sisi sote tunafanya kazi hii kwa pamoja. Serikali anabaki kuwa mtu wakati wa kuangalia watu wawili. Nitumie fursa hii kuwataka wafanyakazi na waajiri wote nchi nzima kuhakikisha wanafuata na kutii sheria za kazi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepunguza migogoro kwa kiwango kikubwa sana. Sasa serikali ina mpango gani kuondoa changamoto hii? Tumegundua moja ya changamoto kubwa sana katika masuala mengi ya migogoro ni pamoja na sheria yetu, sheria namba 6 ya mwaka 2004, ambayo nayo ilikuwa ina baadhi ya changamoto zinazofanya kwamba leo hii mimi nikienda sehemu kukagua, nikimkuta mwajiri hajatoa mkataba kwa mfanyakazi wake, mimi nitampa amri na nitampa siku 30 kadhaa aweze kukamilisha lile jambo. Wengi wamekuwa hawafanyi kwa sababu sheria inawapa muda, lakini baadaye asipofanya, sheria inaruhusu mimi kumpeleka mahakamani kwenda kumfungulia kesi, lakini wakati huo huyu mfanyakazi anaendelea kuumia. Kwa hiyo sasa tukaona kuna changamoto hiyo, tumekuja na mswada ambao nafikiri utawasilishwa katika bunge hili ya kufanya mabadiliko ya sheria ili nikikukuta hauna mkataba mwajiri na kupiga faini pale pale, ambao tunaamini itakuwa ina maumivu makubwa kuliko nikiondoka leo nikakupa amri alafu nikakupeleka mahakamani, kesi inachukua muda mrefu, lakini mfanyakazi anazidi kuumia. Kwa mfano, sisi tuko na watu wa OSHA.
Wakala wa usalama na afya pahala pa kazi. OSHA wenyewe kwa mujibu wa sheria inawapa mamlaka, akienda sehemu, tukienda kiwandani nikikuta mimi wafanyakazi hawana protective gears, hawana mask, hawana gloves, unamchaji kwa kila mfanyakazi. Kwa kama kuna wafanyakazi 1000, ukimpa bili yake pale anaona uchungu ule, tofauti na kwamba ukienda pale ukatoa tu amri afu ukasubiri itekelezwe. Kwa hiyo tukaona tukienda katika kutoza fine, lengo letu sio kukusanya mapato, hilo sio lengo hata mara moja. Kile lengo letu ni kuhakikisha kwamba utii huu tunatafuta njia nzuri ya utii wa sheria. Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi ya kuwafanya sasa hata waajiri na wenyewe waanze comply.
Swali lingine, walemavu wengi wanalalamika kukosa ajira licha ya baadhi yao kuwa na elimu. Je, mnawasaidiaje kama serikali?
Kwanza kabisa nataka nikiri kwa watu wote wenye ulemavu ambao nimewahi kupata bahati ya kuwafahamu, wengi sana wameonyesha uwezo wa hali ya juu katika kila nafasi waliopewa. Mimi ninaye pale naibu waziri mwenzangu anashughulikia masuala ya watu wenye ulemavu, Dr. Posa Abdalla, ni mtu mwenye akili nyingi, uelewa mkubwa. Kwa hawa watu wenzetu wanao fursa pia ya kuweza kushiriki katika ujenzi wa nchi hii, na ninaamini wanaweza sana. Sasa serikali tunafanyaje? Ipo sheria ya watu wenye ulemavu ambayo imetamka bayana kabisa ya kwamba katika kila ajira ya watu zaidi ya 20 lazima kuwepo na mtu mwenye ulemavu mmoja. Sasa tunachokifanya ni kwamba sasa hivi tumeanza kutafuta kitu kinaitwa kanzi database ya kuwafahamu wote wale watu wenye ulemavu waliopata fursa ya kupata elimu na ujuzi mbalimbali, na baada ya hapo sasa ndio itakuwa njia rahisi sisi kuanza kuweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba hili nalo linakuwa ni sehemu ya kutatua changamoto zao, hasa kwa kusaidia katika kuisimamia sheria hii ili watu wenye ulemavu wenyewe wapate haki yao stahiki ya kushiriki katika ujenzi wa nchi yao.
Alafu wafanyakazi wengi wa serikali wanategemea mishahara kupanda, walitegemea mishahara ingepanda siku ya Mei Mosi mwaka huu, lakini haikuwa hivyo. Unalionaje hilo? Kwa sababu malalamiko ni mengi, wametegemea mishahara ingepanda, haikupanda.
Ni kweli, lakini nataka tu niseme na wafanyakazi wenyewe walikiri siku ya Mei Mosi dhamira ya dhati ambayo Mheshimiwa Rais anayo juu yao. Pamoja na kwamba mishahara haikupanda kwenye shughuli za Mei Mosi ya mwaka huu, lakini unaweza ukaona sherehe ile haikuisha haba. Kuna kitu kikubwa sana kiliongezeka, nacho ni punguzo lile kubwa la pay as you earn, ambako kama Mheshimiwa Rais alikuwa ameahidi kwamba atahakikisha inatoka katika 11% aishushe chini, na hilo limefanyika na ilikuwa faraja kubwa sana kwa wafanyakazi. Mimi naamini kila jambo linakwenda kwa hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni hiyo, waendelee kuipa nafasi serikali na Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndo kwanza ilikuwa Mei Mosi yake ya kwanza. Naamini bado dhamira iko njema na tuendelee kumpa nafasi tu Mheshimiwa Rais, lakini kwa kile kilichofanyika pale tayari inaonyesha kwamba dhamira alionayo juu ya wafanyakazi wa nchi hii.
Kuna tatizo la ombaomba karibu kila miji mikubwa. Wizara ina mkakati wowote wa kuondoa tatizo hili?
Kwanza kabisa nataka nianze kwa kumshukuru rafiki yangu Paul Makonda ambaye alionyesha jitihada za dhati kabisa ya kukabiliana na tatizo hili, na ningependa wakuu wa mikoa wengi sana katika nchi hii basi na wenyewe waone mpango wa mkakati huo. Lengo letu si kubagua watu hawa, lakini lengo ni kuhakikisha pia tunatengeneza utaratibu watu hawa wasiwepo mabarabarani, wasiwepo katika kufanya hizi shughuli za kuomba. Unafanyaje sasa? Tatizo kubwa hapa ni tatizo la kipato, na ukiangalia asilimia kubwa sana ya hawa wenzetu ambao wanakuja mabarabarani kufanya shughuli hizi, wengi ni watoto ambao wamekuwa wakitumwa pia na wazazi, muda mwingine watu wataki kufanya kazi. Mheshimiwa Rais alishasema angetamani kuona kila Mtanzania anafanya kazi. Wako watu kweli ambao wanahitaji msaada, hata ukipita pale barabarani unaona hawa kweli wanahitaji msaada. Sasa hili si la wizara yangu moja tu, ni swala mtambuka, ni kwamba serikali kwa ujumla katika mipango yetu tunaendelea kuangalia pia namna ya kuweza kusaidia kuongeza vipato kwa watu wetu ili kuondokana na adha hii. Lakini pia kwa wale watoto ambao hawakupata fursa ya kupata elimu kutokana na mazingira yalivyokuwa pale zamani, utaratibu umekuja wa elimu bure sasa hivi. Ndio maana tunahakikisha kwamba wasiwepo huko, maana zamani mtu angeweza kujisingizia kwamba siwezi kumudu gharama, lakini leo elimu ni bure. Kwa hiyo na wale watoto wale wote waondoke kurudi katika mashule kuendelea kupata elimu. Kwa hiyo ni swala ambalo linashirikisha wizara zaidi ya moja na ni swala mtambuka, lakini naamini serikali kwa uzito wake inaendelea kulifanyia kazi kuona namna gani tutapunguza changamoto hii katika maeneo ya miji.
Sawa kabisa. Tunamalizia, nchi nyingi duniani zinatumia sanaa kama njia mojawapo ya kuongeza ajira na kipato kwa serikali. Je, wizara yako ina mpango gani kuhakikisha sanaa inanufaisha vijana kwa kuongezea ajira na kuongeza kipato serikalini?
Ni swali zuri. Asilimia kubwa ya watu wanaofanya sanaa, zaidi ya 80% ni vijana ambao moja kwa moja wanaingia katika wizara yangu kwa maana ya ujana wao, lakini kwa maana kile wanachokifanya kinadondokea kwenye wizara ya Nape. Lakini mimi na Nape ni kama mapacha katika hili, na tulishakaa tukazungumza tutengeneze mkakati mzuri wa kusaidia hawa vijana waione sanaa sio sehemu ya kuburudisha, lakini waifanye sanaa ni sehemu ya ajira. Sanaa leo imewalipa vijana wengi sana, wote wameshuhudia na wameanza kuifanya hiyo kazi kwa nguvu sana. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuendelea kwanza kabisa kuwatia moyo katika eneo hili kushiriki katika sanaa na kutengeneza mazingira wezeshi. Mojawapo ni kama ile ambao Mheshimiwa Nape amekuwa akishughulikia ya masuala ya hati miliki ambayo imekuwa ni kero yao kubwa, ili kesho na kesho kutwa kila mtu anufaike na sanaa yake. Lakini pia tunaangalia utaratibu mwingine ambao nilikuwa naufikiria pamoja na wenzangu, tumeona kuendelea kuongeza hizi nyumba za sanaa nyingi zaidi. Kwa mfano kama pale wenzetu wakina Ruge wanafanya katika THT, mimi nimekwenda pale nimeona ukizipata THT nyingi ukazitoa nje ya Dar es Salaam, wako vijana wengi sana kule mikoani, ndoto yao kubwa ni kufika pale THT. Kwa hiyo hapa ni lazima tushirikiane sote kwa pamoja, kwanza kuongeza walimu kupitia wizara ya Mheshimiwa Nape, kuongeza walimu wa sanaa ili watu wetu wafanye kazi ya sanaa professional. Sio kwamba kila mtu anaweza akaamka akawa msanii, lakini afahamu hata na nidhamu ya kuwa msanii. Mimi nitakupa mfano na ningependa nieleweke hivyo hivyo. Katika wasanii ambao mimi huwa nawaona wanatengeneza taswira nzuri sana ndani ya wasanii wenzao, mimi namfurahia sana Diamond. Diamond namfurahia kwa kitu kimoja. Diamond pamoja na muziki wake, lakini ni kielelezo cha vijana wengi wa Tanzania kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana. Diamond ameipa thamani sanaa yake. Wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina AY wote wamezipa thamani sanaa zao. Kwa kuipa thamani leo hii inamfanya sanaa ile iwe ndio kichocheo kikubwa sana cha mapato kwake na uchumi, na inatoa somo kwa vijana wengi sana kwamba ukiongeza bidii, ukaweka maarifa na ubunifu, hakuna jambo ambalo linashindikana. Na mimi nichukue rai hii tukuwataka vijana wenzangu, kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia vipaji na talanta, hebu tuvitumie kwa ajili ya maisha yetu, kuimarisha maisha yetu. Inawezekana kabisa. Takwimu zinasema Watanzania wengi ambao ndio nguvu kazi ya nchi hii wanatumia muda wao wa 71% kufanya kazi ambazo hazina tija, kucheza pool, kukaa kijiweni, kucheza draft. Lakini jamani, katika mambo ambayo huwa hayarudi nyuma ni mambo ya muda. Muda ukikuacha umekuacha. Mimi ningependa sana nichukue fursa hii pia kuomba vijana wenzangu kwamba tuhakikishe tunafanya shughuli zenye kuleta manufaa na tija, na sisi tushiriki katika ujenzi wa nchi yetu. Sanaa kama sanaa ina mchango mkubwa sana na ina nafasi kubwa sana ya kuweza kubadilisha maisha ya watu wetu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutia mkazo katika eneo hili, kujaribu kutafuta mbinu tofauti tofauti, ili basi mwisho wa siku vijana wetu wengi wanufaike na sanaa na iwe sehemu ya kichocheo cha ajira kwao, na tunaamini haya yote yanawezekana.
La mwisho kabisa,
Swali la mwisho kabisa, Kuna changamoto gani unazokumbana nazo kwenye jimbo lako la uchaguzi mjini Dodoma?
jimboni, jimbo la uchaguzi.
La mwisho.
Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii wananchi wa jimbo la Dodoma mjini kwa heshima kubwa sana walionipa kunichagua kuwa mbunge wao, nikiwa mbunge kijana kabisa katika historia ya jimbo la Dodoma mjini. Pamoja na jimbo la Dodoma mjini likitamkwa kama mjini, lakini tuna maeneo mengi sana ya pembezoni ya vijijini. Changamoto kubwa katika jimbo langu mimi ni masuala ya ardhi na masuala ya maji, upatikanaji wa maji safi salama. Kama mliangalia magazeti ya wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, mliona nilipewa maji machafu kunywa na wananchi wangu. Kwa kweli lengo lao walikuwa baya sana, ni magazeti, lakini lengo lao walikuwa baya sana. Lengo lao lilikuwa ni kuonyesha mheshimiwa mbunge, haya maji ndio ambayo sisi tunakunywa, kwa hiyo tungetamani utusaidie. Lakini ndugu yangu, nataka nikuhakikishie kwamba baada ya kupewa maji yale ndani ya siku mbili, mimi nilipeleka mashine pale za kuchimba kisima na maji yanapatikana katika eneo ile. Na sasa hivi mashine ile inaendelea nachimba visima zaidi ya zaidi ya 8 katika vijiji vyangu mbalimbali kutatua changamoto hii. Kwa hizo ndio kero kubwa ambazo ninazo pale, lakini najitahidi sana kuhakikisha kwamba nazitatua ili wananchi wangu basi wafurahie yale matunda kumpata mbunge ambaye atakuwa na nguvu, kijana anaweza kuwajibika akakimbia hapa na pale katika kutatua matatizo yao.
Sawa kabisa. Swala la njaa pale.
Swala njaa tumekuwa nalo kwa sababu ya Dodoma inapatikanika katika sehemu ya katikati ya nchi ambayo wanaita kwa Kiingereza ni semi arid. Kwa hiyo tuna tatizo la upatikanaji wa mvua za kutosha, kwa mtawanyiko wa mvua pale ni hafifu. Kwa hiyo tumekuwa tuna shida ya kutokupatikana kwa mvua za kutosha na hivyo kupelekea njaa, lakini hata mvua ikinyesha kama mwaka huu huwa wanakuja ndege wale kulea kulea ambao na wenyewe mwaka huu wamekuja na wametuharibia sana mazao yetu ya wakulima. Kwa changamoto huwa hiyo ipo, lakini tunashukuru sana serikali mara zote imekuwa ikitusaidia sana katika kuitatua changamoto hii, hasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa. Lakini lengo kubwa na mkakati uliopo sasa ni kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kupata maeneo mengi ya kusaidia. Kwanza aina ya mazao yenyewe ambayo tunapaswa kulima sasa, lazima tulime mazao ambayo yanaweza kukabili ukame kama mtama, ambao mtama unastahimili sana ukame. Lakini pia tunaangalia fursa zingine za kuweza kupata kilimo cha umwagiliaji, tusitegemee tena mvua, kwa sababu mvua inabaki kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini ukiwa una mifumo mizuri ya miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji inasaidia sana katika kutatua changamoto hizi.
Sana.
Tunao changamoto ya madawati. Jimbo langu la Dodoma mjini tuna upungufu wa madawati 11,000. Ninapozungumza hivi sasa, mimi mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Dodoma na madiwani wangu wote tupo katika mkakati na tumeanza kutengeneza madawati zaidi ya 10,000 ambao tutasambaza jimbo zima. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda mchache tutakuwa tumemaliza changamoto hii ndani ya jimbo langu la Dodoma mjini.
Sawa kabisa.
Ndio.
Sawa.
Matatizo ya umeme hakuna pale Dodoma?
Matatizo ya umeme ni katika baadhi ya maeneo ya pembezoni ndiko ambako hajaunganishwa moja kwa moja na katika mfumo ule wa gridi ya taifa au na hii umeme wa wakala wa umeme vijijini REA. Lakini tunashukuru Mungu sana katika mpango wa mwaka huu ambao unaanza Julai, vijiji vyangu vingi sana vimeingia kwenye mpango wa kuwekewa umeme. Kwa hiyo natumai itasaidia kuongeza fursa za kiuchumi katika maeneo hayo husika na tutakuwa tumetatua changamoto hii kwa kiwango kikubwa sana.
Shukuru sana mheshimiwa kwa
Inatosha.
Haya, asante sana, tuko pamoja.
muda wako. Asante
Tunashukuru muda wako.
Haya, tuko pamoja, hamna shida.
Muda wako tunashukuru.
Sawa. Nashukuru sana.
Haya, tunashukuru sana
Sana kwa kweli, tunashukuru kwa kweli
Asante sana.
mheshimiwa.
mheshimiwa.
Haya.
Haya. Sisi ikitoka tutakuletea kopi yako pale ofisini kwako.
Hamna shida, ni inaweza kuwa wiki ile nyingine.
Wiki ijayo.
Wiki ijayo Jumanne.
Nitakuwa nisharudi.
Utakuwa umesharudi. Basi tutakuja.
Tutakuja sisi.
Sawa.